Tangu mwaka 2020 umeanza, Darassa hajaweza kutoa kazi yoyote ile mpya. Sasa utakumbuka kwamba wimbo wake wa mwisho ni Yumba ambao alimshirikisha Harmonize, ulitoka mwaka jana mwezi Disemba, ambapo audio ilitoka tarehe 16 ya mwezi huo wa 12 mwaka 2019 mwaka jana, na video ikaja kutoka kwenye tarehe 23 ya mwezi huo huo Disemba mwaka jana, au sio? Sasa ametangaza kutoa kazi yake mpya ya kwanza kwa mwaka huu 2020, na hii inaweza kusema ni kubwa kuliko, kwa sababu anasema wimbo wake umeuziwa studio kabla hata hujatoka. Amepost kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka kipande kifupi ambacho kinaonyesha tu kama kiintro fulani hivi ama kipromo cha wimbo huu, alafu akaandika 2020 mwaka umeanza vizuri sana kwangu. Kesho natoa nyimbo yangu ambayo imeshauzwa tayari ikiwa studio. It's about time, Darassa featuring SHOMADJOZI kutoka South Africa. Hashtag I like it, hashtag CMG. So wimbo huu utakuwa unaitwa I Like It na amemshirikisha SHOMADJOZI kutoka South Africa. Na kwa kile ambacho amekiandika hapa ni kwamba wimbo huu ameshauuza tayari kabla hata hujatoka, yani tu ukiwa studio. So inaonekana kwamba muziki wake umekuwa na soko kubwa sana mpaka makampuni ama wanunuzi wa muziki wanawekea booking wimbo huu kabla hata hujatoka. So hili ni jambo kubwa na inaleta picha nzuri vile vile katika game yetu, kwa sababu kama kuna wasanii ambao tayari washafika point ya kuuza nyimbo zikiwa studio, yani kuna makampuni yanasubiri tu kwamba Darassa atoe kazi and then wao waiwekee, waifanyie booking, kwa maana ya kwamba inanunuliwa kabla hata haijatoka. Hilo ni jambo kubwa sana na sio dogo, au vipi? Hongera kwa Darassa, ingawa amekuwa ni mtu wa low key sana, ana vitu vingi lakini huwa hapendi kuvionyesha, kwa sababu unafahamu mwaka jana amepata deal la ubalozi wa Zantel na nini, alienda Zanzibar kule akaposti baadhi ya vitu vingi, lakini unaona ni mtu ambaye pengine amekuwa sio wa kubrag sana ama kuonesha ni nini anacho ama nini anakifanya mara nyingi, lakini sio kwamba hafanyi, anafanya vingi sana nyuma ya pazia, na kwa kweli ni msanii ambaye tunaelewa ukubwa wake na heshima ambayo anayo kwenye game ya Bongo Flava. Hongera sana kwa Darassa, na tunaamini wimbo huu utakuwa ni wimbo mkubwa ukizingatia kwamba yeye mwenyewe uzoefu wake kwenye game, lakini pia kumshirikisha SHOMADJOZI kutoka South Africa ambaye tunafahamu sasa hivi dunia asilimia kubwa inayosikiliza muziki wake. Ni msanii ambaye amekuwa akipata mashavu mengi na kazi zake zinasogea ama zinafika mbali, au sio? So mimi mwenyewe nina hamu ya kusikia wimbo huu utatoka kesho. Unaitwa I Like It kutoka kwa Darassa akiwa amemshirikisha SHOMADJOZI. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.